Ni takriban miezi 9 sasa baada ya shambulizi la Mpeketoni lililoacha zaidi ya Wakenya 65 wakiwa wameuawa kinyama. Kisa hicho kimerejea tena mawazoni mwa Wakenya kupitia video kwenye mtandao inayodaiwa kuwekwa na kundi la Al-Shabaab, huku idara za usalama zikikosa kutatua kauli ama kutoa kauli zozote kuhusu video hiyo. Kundi hilo limedai kuwa ni makala ya mauaji lililotekeleza Mpeketoni na maeneo mengine nchini. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Lakini mbali na wanamgambo wa Al-Shabaab kukiri kutekeleza mashambulizi hayo kupitia mitandao ya kijamii, Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku walishikilia kikiki kwamba chanzo chake kilikuwa ni cha kisiasa, huku rais akiulaumu upinzani kwa kuandaa mikutano ya hadhara aliyodai kupanda chuki miongoni mwa Wakenya.
This therefore was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
Come out and issue a statement to say that it is those rallies which are the cause of what happened in Mpeketoni is to trivialize a very serious issue indeed.
Lakini msimamo huo ukisalia akilini mwa Wakenya,
This is what Allah and His Prophet have promised us.
Al-Shabaab wametoa video mtandaoni. Video inaonyesha wanamgambo hao walioripotiwa kuwa takriban 50 wakipenya kanda ya pwani ya Kenya kutoka nchini Somalia.
And their aim is to attack the Kenyan disbelievers deep inside their bases.
Katika mkanda huu ni kikosi kinachojumuisha wanaume wa bara la Africa na hata wa mabara mengine tofauti, huku lengo na azma yao wakidai ni kuikomboa ardhi ya dini fulani. Mchanganuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe anasema kwamba hali hii ina athari kubwa kwa usalama wa nchi.
Kumfedhehesha rais na kufedhehesha serikali yake. Al-Shabaab hapa wanasema msitutupilie mbali, sisi bado tupo, tuna uwezo, tuna nguvu.
Mbijiwe anadai tatizo la ugavi usio sawa wa ardhi unaofanya baadhi ya jamii kuhisi kubaguliwa halifai kutumika kama sababu ya kigaidi iwapo suluhu lipo mikononi mwa serikali.
Kama uadui wao na chuki yao wanayoipanda dhidi ya Wakenya na Kenya na serikali ya Kenya ni mashamba, basi Cabinet Secretary Ngilu aende Coast Province kama alivyofanya, na aache kuongea, awe na vitendo.
Huku maafisa wa polisi wakidaiwa kuzembea na kutojitokeza kukabiliana na hali wakati ufaao, wakidaiwa kuwa umbali wa kilomita 30 pekee kutoka eneo la tukio. Mbijiwe anasema mzigo huo uko mikononi mwa Rais Kenyatta.
Rais Kenyatta akitaka kufaulu katika usalama nchi hii, lazima ainvest katika ujasusi. Au magaidi wanaona sehemu gani ndio rahisi ama wanaishi wapi, sehemu gani rahisi kwao kupitia katika shambulizi.
Aspect of this is the graphics, because there is no way you can be stepping on some grass and that grass is not showing any sign. I don't see a situation whereby these people could have moved in a single file like this one and not to be recognized.
Serikali bado haijajitokeza kutoa kauli yoyote, kibarua kikiwa ni jinsi ya kukabiliana na hali halisi ya vyanzo vya utovu wa usalama nchini bila kuwasha moto zaidi. Na je, video hii isalie mtandaoni ama serikali ichukue hatua ili iondolewe? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.